Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninapenda kuwakaribisha katika Bible study yetu ya leo. Napenda kuwakaribisha katika Bible study yetu ya leo. Leo ni siku ambayo Bwana Yesu ametupa, ni siku nzuri ambayo Mungu ameweza kutupatia ya kuweza kukaa sisi kama watoto wake, mimi na wewe hapo nyumbani na tulio hapa, kuweza kujifunza neno la Mungu kwa undani. Ni neno la Mungu tu ambalo ni uzima kwetu. Neno la Mungu tu ni furaha yetu. Neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Kwa hiyo huwezi kututenga Wakristo, Mkristo yoyote huwezi ukamtenga na neno la Mungu. Mkristo yoyote huwezi ukamtenga na neno la Mungu. Kama samaki na maji, huwezi ukamtenganisha samaki na maji. Kwa maana samaki, maji ni ya muhimu kwa samaki. Maji ni ya muhimu kwa samaki. Kwa hiyo leo tutajifunza somo linaitwa Siri mbili za maombi yanayojibiwa. Siri mbili za maombi yanayojibiwa. Siri mbili, kama unaandika, andika siri mbili za maombi yanayojibiwa. Siri mbili za maombi yanayojibiwa. Kwa kama unaandika, andika siri mbili za maombi yanayojibiwa. Tutasimamia katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kwa kama unaandika, andika siri mbili za maombi yanayojibiwa. Siri mbili za maombi yanayojibiwa. Siri mbili za maombi yanayojibiwa, na tutasimamia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Huu ndio utakuwa mstari wetu wa msingi leo katika somo letu ambalo tunajifunza sasa. Kwa hiyo tutasimamia hiyo Waebrania 11 mstari wa 6. Kwa angalia, fungua kwenye Biblia katika hiyo Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Anasema lakini pasipo imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tazama neno la Mungu linavyotuambia kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Katika mstari huu, ni mstari mfupi tu, lakini una maneno mengi sana ambayo yanaweza kutufungua katika eneo la maombi. Ni mstari mfupi lakini unaweza kutufungua katika maeneo mengi sana katika maombi. Lakini leo tunajifunza kuhusu siri mbili za maombi yanayojibiwa. Lakini sasa mtumishi wa Mungu aliandika kitabu cha Waebrania katika hiyo Waebrania sura 11 mstari wa 6 anatufunulia kama Roho Mtakatifu alivyomfunulia kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba ili uweze kumpendeza Mungu unampendeza Mungu kwa imani. Ili uweze kumpendeza Mungu unampendeza Mungu kwa imani. Si kwa kitu kingine, lakini anasema kwa imani. Anaendelea mbele sasa. Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, ameweka lazima kwamba mtu anayemwendea Mungu kwa jambo lolote, unayemwendea Mungu kwa jambo lolote, maana yake hapa tunamaanisha mtu amwendeaye Mungu kwa kuomba, lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa sasa anatupa siri ya kwanza mtumishi wa Mungu hapa. Anatupa siri ya kwanza ya maombi yanayojibiwa. Anatuambia sasa siri ya kwanza kwamba kwa maana mtu yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa kanuni ya kwanza au siri ya kwanza ya maombi yanayojibiwa, unapoenda mbele za Mungu, amini kwamba Mungu yeye yuko. Kwamba yeye Mungu yuko. Kwa kanuni ya kwanza sasa tunagundua katika mstari huo inatupa kwamba kanuni ya kwanza ni imani. Kwa cha kwanza uamini. Uamini nini? Kwamba Mungu yeye yuko. Anaendelea mbele na kusema sasa na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo uamini vitu viwili hapo. Cha kwanza anachosema, tumesema kwa hiyo kanuni anaongelea imani, lakini katika imani anatuambia sasa cha kwanza katika imani amini kwamba yeye Mungu yuko, na mbili kwamba uamini kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa ukitaka maombi yako yajibiwe unapoenda mbele za Mungu kuomba, kuna siri mbili tu. Siri ya kwanza kubwa ambayo inabeba zote ni imani. Na katika imani tunakutana na vitu viwili. Namba 1, amini kwamba yeye Mungu yuko. Namba 2, amini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Kwamba Mungu hujibu maombi ya wale wote wamuombao. Kwa ni kanuni rahisi tu, ni siri mbili rahisi tu. Namba 1, amini kwamba yeye Mungu yuko. Namba 2, uamini kwamba Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa. Unapoenda kwenye maombi, cha kwanza tumeamini kwamba yeye Mungu yuko.
Na huyo Mungu akamtuma mwanae ambaye ni Yesu Kristo kuja kutuokoa na kadhalika na kadhalika. Okay, kwa hiyo tunaamini kwamba yeye Mungu yuko. Tumeamini. Okay. Lakini sasa tunaendelea mbele, anasema sasa na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao, maana yake huwajibu maombi ya wale wanaomtafuta. Ukiendelea mbele sasa katika Waebrania 11, ukisoma mstari wa 11, tuangalie au Waebrania 11 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa imani hata Sara mwenyewe, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabia yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Unaweza kuona mfano mzuri wa Sara. Kwa Sara alipoenda mbele za Mungu, cha kwanza alichofanya aliamini kwamba yeye Mungu yupo. Namba mbili, Sara alikuwa na tatizo la tumbo, maana alikuwa haconceive, alikuwa hapati uzao. Tumbo lake lilikuwa limefunga. Kwa alipoenda mbele za Mungu, namba moja aliamini kwamba yeye Mungu yuko. Namba mbili aliamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao, kwamba Mungu anajibu maombi ya wale wote wanaomtafuta, wale wote ambao wanamwamini, wale wote ambao wanaamini Mungu anajibu maombi. Mungu huwapa thawabu, maanake Mungu hujibu maombi yao. Kwa Sara sasa, kwa imani, Sara hata mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba, maanake alikuwa hana uwezo wa kuconceive. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba, maana yake alikuwa katika umri wa uzee na Mungu akampa uwezo wa kupokea mimba. Anaendelea mbele, anasema alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa siri anatuambia sasa, namba moja aliamini, lakini namba mbili yule aliyeahidi, yule Mungu aliyeahidi, yule Mungu aliyeahidi, yeye alimhesabia kwamba huyo Mungu kuwa ni mwaminifu, kwamba ahadi ambazo Mungu ameahidi ni kweli, ni hakika, ni amini na kweli. Kwa Sara aliamini kwa imani, aliamini yeye Mungu yuko. Namba mbili akaamini, akamwamini huyo ambaye amemwendea, ambaye ni Mungu, akaamini kwamba yeye ni mwaminifu na huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Kwa katika changamoto ambayo uko nayo wewe, na umeenda mbele za Mungu kuomba, nenda kwa siri mbili tu, nenda kwa kanuni mbili tu. Namba moja, muamini yeye kwamba yeye Mungu yupo, aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo akafa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa namba moja, unapoenda mbele za Mungu muamini kwamba yeye Mungu yupo. Kwa unapoenda mwabudu yeye, muinue yeye, mtukuze yeye, na ukijua kabisa we Mungu upo. Siabudu katika hewa, siabudu katika Mungu ambaye haonekani, bali naabudu katika Mungu anayeonekana. Unamuinua yeye, unamtukuza yeye. Ukishamaliza kwenda ukiwa unaamini kwamba yeye Mungu yupo, umemuinua, umemtukuza, umemsifu yeye. Unapokuwa msifu, unapomwabudu, maana yake unathibitisha, unaonyesha, unadhihirisha kwamba yeye Mungu yupo. Nilikuwa naangalia kwenye, tulikuwa tunajifunza kwenye mikesha iliyopita kuhusu ile sala ya Baba yetu mbinguni, uliye mbinguni. Nikasema kwamba ukisoma katika ile Mathayo sura ya 6, Biblia inasema hivi, Yesu akafundisha wanafunzi wake kusali, akasema ombeni namna hii, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa cha kwanza katika sala ile Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, cha kwanza alichofanya. Kwa hiyo tuiangalie sasa katika Mathayo sura ya 6. Tuangalie, kama unaandika andika hiyo Mathayo sura ya 6, tuangalie hapa kidogo. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Tuangalie hapo kidogo. Okay. Mathayo sura ya 6 sasa. Mathayo sura ya 6 tuangalie mstari wa 9. Tuangalie mstari wa 9. Biblia inasema hivi: basi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tazama Yesu alipoanza kuwafundisha wanafunzi wake. Kwanza cha kwanza alichoanza ndicho ambacho mtumishi Paulo anatuambia. Cha kwanza alichoanza kusema, Baba yetu uliye mbinguni. Sentensi hii Baba yetu uliye mbinguni, cha kwanza ina acknowledge, inadhihirisha kwamba Mungu wewe uko. Tunaamini we Baba uko mbinguni. Tunaamini Baba yetu uliye mbinguni. Tunaamini we Mungu upo. Tunaamini we Mungu upo. Alipomaliza pale akaenda akamsifia huyo baba yake. Tazama cha kwanza alichofanya, tumesema Baba yetu uliye mbinguni. Manake we Baba uliye mbinguni, we Baba tunaamini uko mbinguni, tunakuamini uko mahali wapi mbinguni, umeketi, we Mungu tunakuamini. And then akasema sasa jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, we Bwana upewe sifa, jina lako litukuzwe, uinuliwe we Bwana. Kwa amemaliza ku acknowledge kwamba we Mungu uko, we Mungu yupo.
Ndicho alichoanza. Kwa ni kanuni ya maombi kwamba we Baba yetu uliye mbinguni, we Baba yetu uliye mbinguni, wewe Baba uliye mbinguni, na jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa maana yake huyo Mungu ana ufalme. Kwa cha kwanza alichoanza, ameanza kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia katika ile Waebrania 11 mstari wa 6 kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini mtu yeyote amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa katika aina yote ya maombi ambayo utakayoomba, sehemu yoyote utakapoanza kuomba, cha kwanza amini moyoni mwako kwamba huyu Mungu ninayemuomba yeye yuko. Yeye ni Mungu anayeishi, ni Mungu halisi. Siombi katika hewa, bali naomba kwa Mungu aliyeketi mbinguni. Naomba kwa yule Baba aliye juu mbinguni, ambaye ni Mungu anayesikia, ni Mungu ambaye yupo. Ukiamini kutoka ndani ya moyo wako kwamba Mungu yupo. Ni kanuni ya kwanza kuamini. Ni kanuni ya kwanza unaamini kwamba yeye Mungu yupo. Lakini namba mbili sasa, uamini kwamba yeye ni Mungu anayejibu maombi. Tumeona katika Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini anayeamini kwamba yeye Mungu yupo na huwapa, amini kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Kwa unapoenda mbele za Mungu kuomba, kitu cha pili cha kufanya, amini kwamba Mungu anajibu maombi ya wale wote ambao wanamuomba. Mungu anajibu maombi ya wale wote ambao wanamuomba. Tumeona mfano wa Sara kwenye ile sura ya 11 pale pale, Waebrania 11 mstari wa 11. Tumeona Sara alikuwa hana uwezo wa kupokea, Sara alikuwa hana uwezo wa kupokea mimba, lakini kwa imani alipokea. Kwa imani alipokea. Kwa nini? Aliamini yule mtu aliyeahidi. Aliamini yule Mungu ambaye ameahidi kwa ahadi zake. Kwa hiyo na wewe unapoenda kuomba, unapokuwa na shida yoyote, unahitaji mtoto, unahitaji changamoto yoyote ambayo unapitia kwenye maisha yako, amini yeye Mungu yupo. Namba mbili, amini kwamba huyo Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Ndio maana ukiangalia katika hiyo Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi. Maana yake ni ahadi ambazo Mungu amezitoa kwamba ni halisi, zipo. Lakini amini ahadi hizo. Amini kila chochote ambacho kimeandikwa katika neno lake, amini. Amini. Naye Mungu ni mwaminifu, atajibu maombi yako. Na kukumbusha kanuni hizi ni imani. Imani katika nini? Cha kwanza amini, siri ya kwanza amini katika huyo Mungu, muamini kwamba yeye Mungu yuko. Na namba mbili, amini kwamba Mungu hujibu maombi ya wale wote wamtafutao. Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Tuombe sasa, tumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kipande hiki au somo hili ambalo tumejifunza katika Bible study hii. Tuombe sasa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mzuri, tunaamini Bwana Yesu upo, tunakuamini. Uinuliwe Bwana Yesu, uinuliwe, utukuzwe Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu, utukuzwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana Yesu, utukuzwe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Jehova, utukuzwe Jehova, utukuzwe Jehova. Tunakuamini Bwana Yesu upo. Tunaamini watoto wako upo. Baba uliye mbinguni, tunaamini, tunaamini, tunaamini Bwana Yesu kwamba wewe Mungu hujibu maombi. Tunaamini wewe ni Mungu unayejibu maombi. Tunaamini wewe Bwana Yesu ni Mungu ambaye unawapa thawabu wale wote wakutafutao. Tunaamini Bwana Yesu kwa mioyo yetu yote. Tunaamini Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana Yesu, ukajibu maombi ya watoto wako, ukajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Wenye hitaji la aina yoyote, Bwana Yesu ukawape mahitaji ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana Yesu kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu, kwa sababu wewe Mungu ni mwema, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Mungu akubariki sana, ubarikiwe. Amina.